E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi natumai uko poa kabisa kwa ajili ya kuweza kuzipata taarifa za burudani na zinginezo zote ambazo zimeweza kuzungumziwa zaidi huko mitandaoni. Ambaye anakuwa anatembea na wewe kuanzia muda huu mpaka baadaye sana ni Chris Junior, ambaye niko hapa kuhakikisha unapata taarifa za uhakika zaidi. Leo kwenye meza yetu ya kiburudani tunayo taarifa ambayo inatokea kwenye kiwanda cha muziki. E bana, hii ni moja kwa moja Tanzania, ambapo majiant wetu ambao wamekuwa wakiupigania muziki wetu since long time, inafika time wanahitaji matuzo, inafika time wanahitaji malisho, inafika time wanahitaji malipo. Na malipo yao ni nini? Malipo yao ni kuweza kukabidhiwa tuzo. E bwana, kila mtu ambaye huwa anafanya kitu huwa anategemea end product. Sasa kwa upande wa game, kwa upande wa muziki, kwa upande wa industry kama inavyotaka msanii kwa kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, achilia mbali umaarufu na fame ambayo anaziongeza kwenye jamii, lakini by the way personally, kila mmoja huwa anahitaji kitu kinachoitwa awards, tuzo. So tuzetu tukazungumze yale ambayo yapo zaidi kwenye kiwanda cha muziki. Wasanii ambao wameteuliwa kuwania tuzo za msanii bora wa Tanzania katika tuzo za Trace 2025. Tuzo hizo zinatarajiwa kutolewa Februari 26 mwaka 2025 pale Zanzibar. Sasa wasanii kutokea Tanzania ambao wameweza kuingia kwenye hiyo kategori na kuweza kuzipambania au kupata tuzo zao moja kwa moja. Tunaanza na Marioo kutokea Bad Nation. Marioo amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Tanzania, na kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo, basi anazidi kuongeza fans, anazidi kuongeza mashabiki na fan base yake inazidi kuwa kubwa. Utakumbuka Marioo ameweza kuachia albamu yake inaitwa The God Son ambayo inafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo kwa kuweza kuwashirikisha baadhi ya masuperstar na icons wakubwa kama Bien kutoka Kenya, lakini pia mtu mzima kutokea Nigeria anaitwa of course. Mtu mwingine ambaye ameweza kushirikiana naye ni Harmonize kutokea Tanzania ambaye wameshapiga collaboration nne mpaka sasa hivi. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Wangu ambayo ilitoka mwaka 2022 31 Disemba 31 Aprili. Wakaja kuachia ngoma nyingine ilikuwa ni Februari 15, ilikuwa inaitwa Far Away, na hapo wakaja mpaka kuachia ngoma nyingine ilikuwa inaitwa Disconnect ambayo iliweza kuachiwa bana mnamo kama mwezi wa 6 hivi Juni. By the way, The God Son iliweza kubeba ngoma namba 4 ambayo ilikuwa inaitwa Wangu, ilimkutanisha Harmonize na Marioo kwa mara ya 4 mfululizo. Ngoma gani ilikuwa kali? Achia komenti yako hapo, tutakuja kuisoma baadaye. Twende kwa msanii mwingine ambaye ameweza kuingia kwenye wasanii ambao wanawania tuzo ya msanii bora kwenye tuzo za Trace kutoka Tanzania, ambaye ni Mbosso Khan ambaye anatoka katika lebo ya WCB. Amekuwa ni msanii ambaye kivutio cha watu wengi kutokea mtaani. Kwa nini? Amekuwa ni msanii ambaye anakuwa anafanya hit after hit. Utakumbuka collaboration yake ya mwisho ambayo amefanya na D-Voice ilikuwa inaitwa Kupenda, moja ya track ambayo iliweza kuvutia watu wengi sana, na kinacho kumweka tofauti ni aina yake ya uandishi ambao amekuwa akiufanya. Amekuwa very attracted kwa watu wengi sana. Lakini Mbosso anatamba na track yake mpya inaitwa Kupenda, ngoma ambayo tayari imeshagusa views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia imeendelea kusukuma na kusumbua kwenye digital platform zingine ikiwemo Audiomack na Boomplay. Msanii mwingine ni Juma Jux ambaye Amekuwa akifanya vizuri pia kwenye muziki wa Bongo Flava R&B Master. Bana Jux ambaye ameachia ngoma tatu na mtu mzima Diamond. Ngoma yao ya kwanza ilikuwa inaitwa Sugua, ngoma ya pili ikawa inaitwa Enjoy, moja ya ngoma ambayo imefanya Jux kusimama kidedea na views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, ngoma ambayo aliweza kufanya na mtu mzima Diamond. That's why amesimama kama msanii ambaye anaenda kuiwania tuzo ya msanii bora kutokea Trace, ambaye anatokea tuzo za Trace kutoka tuzo za Trace akiwa ni msanii kutoka Tanzania. Msanii mwingine ambaye anawania tuzo ya msanii bora wa kiume katika tuzo za Trace mwaka 2025 ni King Kiba, Ali Saleh Kiba kutokea mitaa fulani vya Temeke, all the way mfalme wa Kings Music. Alikiba ambaye amefanya vizuri mwaka 2024 hakuweza kuingia kwenye collaboration nyingi na ametengeneza hits. Kwa nini? Mwaka 2024 Alikiba amefunga mwaka kwa kufanya collaboration na Dully Sykes, King wa Bongo Flava, na kuifanya ngoma hiyo kufikisha views zaidi ya milioni 1. I'm sorry. So hiyo ngoma imeweza kufanya vizuri, inaweza kupokelewa vizuri kwenye jukwaa la TikTok kwa kuweza kufanyiwa challenge. Alikiba amekuwa ni msanii ambaye ni giant kutokea Tanzania. Ukitaja wale magiant ambao wanafanya vizuri huwezi kumwacha Alikiba. So msanii mwingine ambaye anawania tuzo ya msanii bora kutoka msanii bora Tanzania katika tuzo za Trace ni mwanadada Zuhura Osman maarufu kama Zuchu, ambaye pia ameachia albamu yake mwaka huu 2020, mwaka jana 2024 ilikuwa inaitwa Peace and Money, moja ya albamu ambayo imeweza kupokelewa vizuri kwenye kiwanda cha muziki 255 Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Zuchu siku ya leo ameweza kukutana na msanii wa kutoka Nigeria, si mwingine ni Ayra Starr. Amekuwa ni mbaya hitmaker wa ngoma nyingi sana. Sasa nini ambacho of course Zuchu anapitia kurukushani, amekuwa akipitia varangati kwenye mahusiano yake na Diamond, kwa sababu amekuwa akishare hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akionyesha jinsi gani anaumizwa na hicho kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa. Ni moja kwa moja kutoka kwenye kipindi cha Wasafi FM Mashamshamu, varangati lilianzia hapo. Of course ameweza kuingia kwenye wasanii bora kutoka Tanzania wanaowania tuzo Trace mwaka 2025. Tuambie kwenye comment nani ambaye anaweza akanyanyuka na tuzo hii ya msanii bora kutoka Tanzania. Lakini mwingine ni Diamond Platnumz ambaye pia ameweza kushiriki kwenye hiyo category. By the way, Diamond anakuwa msanii ambaye anaenda kufanya vizuri mwaka 2000, amefanya vizuri mwaka 2024 na ametangaza kuanza vizuri mwaka 2025 akuweza kufanya collaboration na ngoma ambayo inaitwa Holiday na moja ya magiant kutokea Marekani Rick Ross. Inakuwa ni ngoma yao ya pili kama inaenda ku happen. Lakini pia Diamond ameweza kuthibitisha kuwa tayari collaboration no, ameweza kuthibitisha kwamba before mwezi wa Ramadhani basi ataweza kuangusha albamu yake ambayo itakuwa ni pure Bongo Flava. Achana na Zuena, achana na yatapita, yanaita ni taka taka. So yeah, unamuona Diamond kuweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa kiume kutokea msanii bora kutokea Tanzania katika tuzo za Trace. Tuendelee kusubiria. Mwingine ni Harmonize kutokea Konde Gang ambaye pia amekuwa akiiteka mitandao ya kijamii, ambaye pia amekuwa akiweka akifanya muziki unakuwa unaenda poa kinoma. Harmonize ameweza kufanya these 2 days ameingia kwenye headline kinoma, maana baada ya kuonekana yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye relation na new couple anaitwa Abby Chams. Wadau wamekuja tofauti kupitia mitandao ya kijamii na wamecomment tofauti sana. By the way, yuko kwenye wasanii ambao wapo kwenye tuzo za Tanzania, tuzo za msanii bora wa Tanzania kutoka kwenye tuzo za Trace 2025. Maoni yako yapi? Konde Boy anaondoka na hiyo. Lakini by the way, kura yako na maoni yako ni muhimu. Nani ambaye anaweza kaondoka na kura hizi? Mimi naitwa Chris Junior ambaye nimekupitisha kwa ufupi na kwa utamu zaidi kwenye kipengele cha burudani. See you next time. Usije ukaacha kusubscribe kisha allow notification kwenye simu yako kwa taarifa zingine zaidi.